Poleni sana, sijui nini simu imekatika nikifanya nini. Hii simu inakuwaga na sensa ingine ya kamera. Ni kamera imesense ikaifuga. Kwa hivyo nataka mjue mimi nimeomoka, niko na kamera ina sense vitu baya baya. Ikikaa kama kuanguka ina sense inaanguka. Sasa ikajizima, sasa ikatoka live. Ni bure sana. Kwa hivyo tusikaribie hiyo. Yeah. Najua mtu mwenye anajua hiyo simu ni gani inafanyaga hivyo, yenye inajifugaga kamera anajua ni gani. So we are back. We are back. Kujeni, poleni sana. Poleni sana kwa hiyo haikosagi vitu kama hizo. Yeah. So nilikuwa nasema hivi kwa hiyo video yenye imejifanya ati sasa iliyo kusema mambo ya Njoroge tumemaliza leo. Njoroge amepumzishwa vizuri. Umeona nimeweka mpaka tribute yenye mimi niliandika tukatuma, imesomwa. Watu wa Gulf, familia imesema shukrani sana. Kama ulisimama na maombi, kama ulisimama na kitu yenye ulituma, Mungu akubariki sana and God bless you so much. Na kila wakati unasikia kuna mtu anataka kusaidiwa, si lazima wewe usaidiwe. Unaweza sikia mtu mwingine anataka kusaidiwa, usiwahi sema sitatuma kitu, ati sitaki, ati watu wanakula pesa. Hapana, tukuage na roho mzuri. So nilikuwa nataka kuambia venye mambo ya Mungu hufanya kazi. The main man ni mtu mwenye alikuwaga ameorganize from the word go mpaka Njoroge akuje huku. Huyo jamaa hata kama ako Kenya anadanganya watu walienda vacation, hakuna kitu kama hiyo. Alishikwa na CID na akadipotiwa kwa sababu ya tabia zake mbaya. Kwa hivyo ni mtu mbaya, ni mtu mwenye hana tabia mzuri, na alidipotiwa. Na hiyo message ni mtu alinitumia, hiyo ni kitu siwezi leak up kwa sababu ni mtu alinitumia, walikuwa wanafanya kazi na yeye. Akaniambia story yote. Sasa hiyo story yote hiyo ni mimi niko nayo tu. The reason why he was deported, hiyo ni mimi niko nayo. Lakini mtu mbaya kwa sababu alidipotiwa. Mkiona mtu amedipotiwa mjue huyo ni mtu mbaya na alikuwa mtu mbaya. Si ni kweli? Na hata labda alienda kudanganyana yeye ameenda vizuri, lakini I want you guys to know that he was deported. The main man mwenye alikuwaga na hiyo tabia ya kuleta Njoroge, the late Njoroge akakufa. So Njoroge is deported. The next thing, kwanza tusahau hiyo, kwanza tuweke hiyo ya Njoroge pending, although leo hatujaongea na bibi yake kwa sababu najua alikuwa busy sana kwa sababu ya mazishi, lakini akinipea ripoti yoyote tu mpaka ya shukrani, hiyo shukrani yenye mimi nimesema hiyo ni from my side. Unajua yeye atakuja niambie na nitakuja kuambia. Kwanza hiyo tuweke kando. Again, nilikuwa nimesema hivi kwa hiyo video yenye imejitoa. Wakenya nawaambia muende interview. Sasa mimi tukipagana na nyinyi muende interview, hakuna mtu anaenda. Alafu mnakuja kuja kwa WhatsApp yangu inbox. Mnaniambia mnanitumia message mingi, oh ni sijui nini sijui nini, lakini nikiwaambia uende hutaki kuenda. Sasa hii mimi nitakusaidia aje? Mimi niko Qatar, siwezi kuja, si okay vibaya, siwezi kuja nikuchukue nikupeleke. Hapana, mimi ni kazi natafuta na ni kazi genuine, a very genuine work. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kazi ya security. Wasichana mnataka kazi ya security, wanaume mnataka kazi ya security ya huku Qatar. Kuna watu wanataka kazi ya cleaning, lakini watu wengi wasichana hawataki kazi ya house girl, na of which is okay. Tulisema pia sisi tuonekane tuko on point, sio kushinda tukiletwa kazi moja tu. Sasa hiyo job imetokea tena, lakini nikiwaambia uende interview hutaki kuenda. Najua mnanijiuliza hii job ya security iko wapi? Iko huko Qatar. Interview saa hii imeongezewa ni Friday na Saturday. Na ni this Friday hii inakuja ya this week. Today tuko date what? Tuko date 9, December 9. Tomorrow is Thursday, December 10. Friday, December 11 and this December 12. Hapo hakuna ofisi. Hebu nione. Hapo sijui venye kumeenda. Although sijui kama anaweza kuwa akienda kwa sababu mimi nimeambiwa ni labda, lakini nitakuja tu na nini. Lakini wamesema ni Friday na Saturday. So Friday this week ni kesho tu, Friday na Saturday kuna interview ya security na house na nini na cleaning. Hiyo labda cleaning unaweza kujikuta unafanya cleaning airport.
Mshahara ya security mimi nitawaambia, although inakuwaga ni secret yako na kwenye unaenda. Mshahara ya security ni 1700 Qatar riyal. Hiyo uko na free accommodation, uko na free food na free transport. Hapana, hiyo 1700 kuko na food allowance. Hiyo yako iko na food allowance. Kwa hivyo hizo vitu hiyo 1700 hiyo ni mpaka chakula iko na food, lakini nyumba ni free, transport ni free. So kama unataka uko interested na hiyo job, wewe usiseme mimi sikukwambia. 1700 Qatar riyal, hiyo ni job ya security. Kila mtu enda ofisi. Hiyo job ingine nitakwambia ofisi ni gani. Hiyo job ingine ni job ya cleaning. Mshahara yake ni 1300. Hiyo sasa wewe, hiyo sasa ya 1300 hiyo haina food. Hiyo nadhani ni mshahara peke yake. Lakini ukienda kwa ofisi si utaconfirm pia wewe. Enda huko. Najua mnataka kuniuliza ofisi iko wapi. Wacha nikwambie. Ofisi iko ni ile tu ofisi nilikuwa nimewatuma. Hii ni job ya hii sasa tunaongelea ni job ya security na job ya cleaning. Before niwaambie iko wapi, mnaenda ofisi wapi, acha niwaambie commission. Kama unajua hutaenda na hii commission, tafadhali usishinde ukienda. Commission ilikuwa ni 120,000. Sasa hii ni 100. So the more unaenda haraka, the more unasaidika. 100,000. Hiyo ni commission. Kwa hivyo kama unataka job, enda ya 1700 na hiyo ya cleaning ni 100 zote nadhani. Yes, si nadhani ni 100 commission. Kwa sababu nimeuliza hiyo swali nikaambiwa hivyo. Kwa hivyo uende Nairobi. Kama unajua Koja roundabout, unajua Koja, si kila mtu anajua Koja. Watu wengi hiyo inakuwaga ni landmark ya Nairobi. Enda Koja, kuna building New Gatakaine building. Ofisi ni Aljamana Agency. New Gatakaine building. Fifth floor. Hiyo ni room na fifth floor, first floor, second floor, third floor, fifth floor. Uende room number 503. Na tuko pamoja. Kwa hiyo ni 5, ni Gatakaine building, fifth floor, 503. Aljamana Agency. Fika huko kama unataka kazi ya security na kama unataka kazi ya cleaning yenye wewe utaangukia mbele ukifika. Kwa hivyo wewe msichana usiseme sikukwambia, wewe mwanaume usiseme sikukwambia. Na interview ni Friday and Saturday this week. Uende huko. Bora tu ukuwe na passport. Huwezi enda kutafuta kazi bila passport, na huwezi enda kutafuta job bila kijuaga huna mahali utatoa commission. So tafadhali ndugu zangu, nikikutuma nikwambie enda, enda, enda tu. Enda, enda, nikikwambia enda, enda tu, kwa sababu sikudanganyi. Mimi najua job iko. Na mimi nilikuwa nimewaambia mpaka watu wengi nimewareply until January. But kwa sababu hiyo job ndio nilikuwa nawatafutia sana sana, hiyo ya security ndio nilikuwa najua ni until January. Sasa hii imekuja early. Kwa hivyo kama kwa sababu imekuja, go and try your luck. Usije ukisema ati sasa mimi Njau anatwambiaga Januari, sasa hii hata sigojei Januari. Mimi nimewaambia, na mimi nilisema sitakuwa nikijibu mtu individual peke yake hivi. Hiyo nayo itaniumiza roho, kwa sababu I tell you guys, my people, mimi naamkaga na more than 100 chats in WhatsApp. Kuna mtu anataka job, kuna mtu anataka kunisalimia, kuna mtu anataka kusaidiwa, kuna mtu ako na shida fulani, kuna mtu anataka kuchange kazi, hizo vitu zote. So hii ya kuniambia unataka job lazima nikuje hapa online niwaambie nyinyi wote kwa jumla. Alafu hii video mimi huaga naitoa Facebook na ipeleka YouTube, kwa sababu ikiwa YouTube it is very easy for you to search. Na YouTube yangu inakuaga ni Njau wa Qatar. Kama huja subscribe kwa YouTube yangu huwezi ona notification. Na hata kuna labda mtu amejoin saa hii anataka kujua from the start nilikuwa ninasema nini. Hii video iko YouTube, nitaipeleka YouTube Njau wa Qatar, enda pale usubscribe. Kwa hivyo mimi nimekutafutia, si mimi, ni Mungu tu. Mimi nasemaga ni Mungu. Hiyo job imetoka juu ya Mungu, hiyo opportunity imetokea juu ya Mungu. Enda utafute, enda ujaribu bahati yako huko. Ukipata kazi ya security kama uko na 100,000, wewe uko sawa ukuje Qatar. Na ukifika ukuje sasa tukue mabesti. Wenye walikuja juzi sasa si wakiwa na kashida wananipigia, Njau kunaenda hivi kunaenda hivi. Tunataka utusaidie hivi. Why should I not study with them? Wakiwa quarantine nimesimama na wao sana. Why should I stop? Kwa hivyo mimi ndugu zanguni wa Kenya, kama unajua uko Kenya, kama unajua uko na mtu wenu wako Kenya, kwa sababu kuna watu wengi na wasichana wa Saudi Arabia. Let me call you ladies from Saudi Arabia. I salute you so much. Out of 100% wenye wamenunua ploti, they are from 80% are from Saudi Arabia. Na wote they are ladies. You are doing a very great work. Kwa hivyo watu wa Saudi Arabia ndio nyinyi mmenunua plot sana, mnajua kujijenga kimaisha. And they are very genuine. Na sitawahi kuja kukwambia kitu ambayo unajua ni kitu ya kukuwaste. Kwa hivyo uende Koja Roundabout, Gatakaine Building 503, hiyo ni room 503. Enda huko, fanya interview this Friday and Saturday. Ukifika huko, mimi nakwambiaga ukifika huko venye utaambiwa uone haikukufurahisha, kuja kwa WhatsApp yangu niambie niliambiwa hivi na hivi, but I cannot do this and this. Kwa nini na kwa hivyo na hivi? Nitakwambia it's okay. Nitakujua venye nitakwambia na venye tutaongea. Kwa hivyo hiyo job opportunity ikipatikana, enda huko. Na niliwaambia, and I swear before God, and I always swear, mimi sikutafuti job kwa sababu kuna kitu ninapewa. No, I will never. Mimi nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanatafuta hiyo opportunity, lakini labda siku moja watakuja tu waniambie, ja, unajua ulinisaidia mahali. Lakini although watu wengi wanasemanga hivyo, na mimi sikumbukagi hata sijuagi. Uninunulie kasoda kwa sababu kutakuwa kuna kajua labda. Na sio lazima uninunulie, unaweza niambia hivyo nikwambia, sababu ya kunikumbusha kuja nikununulie kanyama. Mimi personally si lazima uninunulie. Kwa nini? Tusaidiane mahali unaweza taka, si lazima ati uwe unafanya job ili ulipwe. Hapana, hiyo ni job yako kusaidia wewe mwenyewe. Enda utafute job pale, ukiangukia ni sawa, kuja uhaso. Kuja uhaso. Kuna watu wengine wanasemaga hii pesa ni kidogo na hajai kuja huku. Mtu anakujaga, I told you guys, ukitaka kitu poa, we fika tu. Kwanza mwanaume wewe, fika tu huku. Ukifika huku mambo huwaga ina change. Your hard work will pay you. Kwa sababu hata mtu mwenye ni supervisor ama manager mwenye anakuwa na hivi, anaonaga this is a great guy. His salary should not be this. He should be increased. Mimi watu tulikutaga huku like 3 years ago, sisi wamekaa karibu miaka 3, sisi tunalipwa pesa mingi kwa shida because of our hard work, and we work smart. We work hard and smart. Na hiyo smart ndio inaleta hiyo hard, watu wanaona na ni kweli huyu jamaa ako na haja na hii kazi yangu, because you are working smart. Kwa hivyo wewe kubali hiyo ni 1700 Qatar unalipwa, kuja usiseme ni dogo. Hiyo ni almost 50,000 Kenya money. Hiyo 1300 usione ni pesa kidogo. Hiyo ni almost 40,000. Hapana, si haijafika 40. Ni almost, sijasema 40, nimesema almost. Hiyo hapana, one, si that ni kitu that ni 30K 29, hiyo ni 37 hivyo, 37 36 hapo. Hiyo ni pesa nzuri, kazi ya cleaning. Kwa hivyo you guy, my guy, enda pale ni Gatakaine building, Koja roundabout, enda ubahatishe bahati yako. Usiende bila passport, kwa sababu mtu mwingine anakwambia, oh, mimi nataka kufanya hivi na nianze wapi? Ukimwambia passport anasema ni pesa mingi. Kwa hivyo watu wangu, alafu kuna watu wengine wasichana wenye mko huku Qatar, nimeona mko na shida moja, mnataka kutoka kazi lakini hamjui the process venye inaenda. Hiyo shida, hiyo maswali nimepata mingi sana kwa inbox.
Njau nikitaka ku switch off niende, nikitaka kuacha hii kazi niende hii. Kuna mwingine amekuja like one month na anataka kuchange. Hapana, haiendi hivyo. Lakini malegend tu amemaliza mpaka karibu mwaka hivi. Unaenda unatafuta job. Ukienda mwenye sponsor akubali kukuchukua, kuna barua yeye mwenyewe atakupea, unapelekea mdosi wako, ana sign and the process inaanzia hapo. Kwa hivyo nimeona ni kitu kingine inawachega hivi. Na watu wanasema ati kuna wengine wananiambia ati bosi wao anakataa. Hana right ya kukataa. Kwa nini? Si hiyo, that is government rule. Hiyo ni kitu imewekwa, mbona akatae? Ni wewe tu unatishiwa kwa sababu hujui hii mambo. Lakini mimi naijua hii mambo. Msikubali kunyanya. So my people, wewe mwenye uko huku, kesi yako baadaye. Wewe mwenye uko Kenya unatafuta job, nimekuwa nikiwajibu sana WhatsApp tugoje mpaka Januari, lakini hatugojei Januari tena. Please my guy, you should go and try your luck. Wapi hapo? Arjamana, hizo ni ofisi zao, ziko New Gatakaine building pale Koja roundabout, hapo opposite unaonaga mosque. Kwa nini usiende 503? 503 hiyo ni 5th floor room number 503. Hiyo ni ofisi yao. Enda huko utafute bahati yako. Ukipata job ukuje huko. Sisi hata mimi nitafurahi nisijue kuna watu wanakuja courtesy of Njau wa Qatar. Kuna watu walikuja na hakuna kitu wali mimi nilitaka kutoka kwao. Kwa hivyo Wakikuyu tunasemaga gari ya munyaka. Watu wenye mko Saudi, mko Qatar, mko wapi huku Gulf country, uko na mtu wenu anataka kukuja, mwambie aende hapo. Sababu ukinikuta inbox peke yako nitashinda nitakujibu aje. Kwa hivyo hii video ndio maana nasemaga nitai-upload YouTube. Hii video nitaiweka YouTube. Kama hujapata hiyo uhondo bado utaipata YouTube. YouTube yangu ni Njau wa Qatar, utapata kila kitu hapo. Na ukipata usikie YouTube yangu imekufurahisha, just subscribe and God will bless you. Tuende tufanye hivyo. Na kwa hii video mtapata hiyo story nimewaambia mwenye alikuwa ameleta Njoroge alishikwa na akaripotiwa. Hizo story details mwenye anajoin saa hii najua hujui, lakini utaipata kwa YouTube Njau wa Qatar. Kwa hivyo enda utafute, enda ujaribu bahati yako this Friday and Saturday. Na Saturday naona kama ni Jamhuri, lakini you just go iko yani, sababu si Jamhuri si ni ya serikali na hiyo ofisi ni personal clear. Wewe enda, hata hiyo ndio itakuwa siku nzuri. Enda ujaribu bahati yako. Security and cleaning job yenyewe itakufit, enda nayo. Kuja huku majuu tu haso. Pesa iko, hata kama inachelewa kulipwa, by the end of the day uko nayo. Kwa sababu hiyo ni challenge nyingine tunakuaga nayo. Huaga inachelewa lakini huaga inakuja. Bora tu wewe ujue kupaga yako. Ukijua hata kama ikichelewa mpaka date 15, uage tu unajua inachelewa, kwa hiyo mpaka date 15 kwangu hakutalala oja. Hiyo huku tunakaga hiyo maisha ya kuji. By the way, wacha niwaambie kitu kingine. And this is for everyone who came here. Huku ukikuja, kitu ya kwanza huaga ina boost na ina grow ni akili. Unajikutaka Kenya huku huaga na akili, lakini ukifika huku unakuaga na akili ya sita. Watu wanasemaga hakuna akili sita, huku unajikutaga hii na ni kweli iko na akili sita. Akili na alafu ukiona mtu akutumii kitu akiwa huku, wewe kama uko Kenya uone mtu akutumii ka kitu, usidhani ati amekuwa mstije. Hapana, ni akili yake ina grow, anaona hiki kimtu kinanitumia. Wewe unajua hii pesa mahali inatoka. Huaga akili zetu zina grow, zinaona huyo mtu hajui kuhustle. Wewe acha aseme mimi ni marigo, lakini that is the real story. Ni akili huaga ina open up. Ina open up. Hata watu wenye wako America. Mtu wako America wanashindaga wakisema ati wa America ati hawataki, ati mtu wako America hataki kutuma kitu. Hata yeye akienda huko, akili yake huaga inadaduka, huaga inamea, kwa sababu ni kama tukitoka Kenya hatunaga nini. Unajua Kenya unasema ukiwa na shamba unaweza enda uchune kiwaru hapo upikie watoto na sukuma, walale, kesho ujue kesho venye kutaenda. Lakini huku kitu ya kwanza huna mama yako na huna baba yako. You have to know how to arrange that small money you get. Mimi nakwambia msichana mmoja anakupagia 1000 huku, anakupagia anakubagia mpaka anabaki na change 1000, lakini okia Kenya anatumia tu du. Anakiona anatumia du.
Akiona anatumia du, lakini huku ukifika akili sina mea, sinakuwa unakuwa na akili ya sita. Si kupenda, ni venye tu hiyo unagogwa na nini na ki lifestyle. Kwa hivyo usidhani ati ukiona ati mtu akutumia kitu hii Christmas udhani huyo mtu amekuwa mstiji, alienda kwa Kariga, hiyo ni pesa kidogo itaisha tu. Hapana, pesa haitaisha watu wangu. Hata ukifika huku akili yako ita mi kuna kazi yangu nilikuwa nasumbua sana. I always like to tell this story. Nikamwambia kwa nini hutumagi kitu? Yani ulienda majuu kanisahau na venye tulikuwa tuna hustle na wewe huku. Akaniambia wewe fanya hivi. Acha nikutafutie doano hata wewe ukuje uanze kutaka samaki yako. Mwanzi ya kwanza alikuja akaniambia kwani hutumii mabeste kitu? Kamwambia kade na ngoma. Yo, hiyo pesa unajua mahali. Kaniambia oh, hivyo ndivyo nilikuwa nasikia ukiniambia nitumie kitu, unasema situmagi. It is true, akia nani is ini it, ukikuja huku unaenda unakujaga shule. Shule ya kwanza unakuwa na shule ya akili. Akili, alafu unajua mahesabu. Kama huko unashika kitu shule, unashikaga hesabu. Kama huko unajua kusoma kalenda, unajua kusoma kalenda, unajua date 17. Kwa hivyo hiyo pesa yote nikipangia kutakuwa kukikulwa mpaka gumu ili wasilale ja, kwa sababu huku hakunaga marupurupu. Ati unaweza enda side hustle. Marupurupu ni mtu kama mimi naenda delivery naweza pewa kakumi, kakuburi, katwedi. Lakini msichana amekaa pale kwa nyumba 1 year, huyo msichana hata pesa yake anapeaga dereva akamtumie. Kwa nini asikuwe na akili ya kuhesabu, ya kumanage hiyo pesa yake? Sisi wote tunakuaga our man, tunakuaga, tunageukaga, tunakuwa hawa watu tunakuaga hodari kuliko hawa watu wamesomea nini? Inaitagwa aje? Hii ya bank inaitagwa aje? Mutiririkanie. Remind me. Hii kila mtu anatakaga kusomea. Sasa hii, accountant. Unageuka, unazidi mpaka unageuka wewe unakuaga mnoma kuliko accountant. Kwa sababu unajua kupangia hiyo pesa mtu wangu. Huyo msichana amekaa hapo 1 year hivi. 1 year. Na msipige kelele tena nikiongea. 1 year. Umefungulia kisiagi. 1 year my friend. Lazima akuwe accountant, mnoma kuliko accountant. Kwa hivyo si hakuagi mstije, hakuagi na wivu, hakuagi amekuchukia. Ni venye tu anaonaga nikitoka. Kwa alafu ile shida nyinyi inakuaga shida kubwa ni our neighbors, the people around us. They always watch you. Kwanza huaga wananunua mpaka machoni. They watch you. Hiki kimtu kwa sababu kimekaa miaka 2 huaga kinafanya nini? Kinafanya nini? So hiyo kufanya hiyo hesabu yote kwa sababu hutaki kwenda nyumbani baadaye waanze kusema kilienda hakikujisaidia. Unakuwa more than accountant. Una open up. Unaona hii pesa yangu mimi sikutumii ukunywe kinusu. Wewe unanibeba ufara nini? Kwenda kwenu. Wacha wakuchukie saa hii, but one day one time. And remember, you are not here because of everybody. You are here because of you and your family. Who is your family? If you are married, your family is your wife and your children. And you need to, hakuna kitu kizuri kama kupatia wazazi ka kitu. That is the best blessing you can get. And you don't side on one parent. You have two parents. Uko na wazazi wenye wamekuzaa na wenye wamekuzalia bibi. Those are your parents and you must put them together. Those are your parents and you can take all blessings from them. Hawa watu wengine samanagia iharabi. Lakini ukizoea ati wewe utakuwa we, si pesa si mingi. Ni mingi it is true ni mingi ukishika at once. Lakini ukiigawa vibaya hivi utaumia my friend. Na watu ndio tu watakucheka. Na wakikucheka utaambia watu nini? Kwa hivyo watu wa home nataka mkuje. Mkishakuja mtajionea. Mtu huwaga anakuja anajionea, anasoma. Ukisoma unaona ni kweli Njau wa Qatar hakuwaga anaongea tu kuropokwa, hakuwa anaongea hivi tu, ili tumtabue, alikuwa anaongea ile kitu anajua ni ukweli. Huwezi kuja kunivuza kutumia kikombe na hata hujaiona. Lazima ujue, ukiona kikombe umeitumia. Sasa unaniambia mtu hashikagi hii kikombe hivi, hii usichomeke na chai.
Hata mtoto anamuonyeshaga kikombe inachikwa hivi. Ukichika kikombe hivi, that's how we teach. Are we together? Ndio maana mimi nakwambia mambo ya hii pesa. Hata wacha nikwambie, wakati ulikuwa Kenya, wewe mwanaume unaniangalia kwa sababu najua uko hapo, ulikuwa unafanya kazi ya mjengo ya 350. And this one niliiba kwa my cousin, aliniambia hivyo. 350, na ako hapa nyuma. Alikuwa analipwa 350 kwa mjengo. Hiyo pesa ilikuwa inatosha na mpaka anakona change. Akaenda akakuwa fundi. Alikuwa analipwa 1000. Hiyo pesa haikuwa inatosha. Inaona venye tu pesa inaongezeka sasa imeanza haikuwa inatosha. Sasa venye sasa amekuja huku, tuseme analipwa like 70,000, haitoshi. Anataka pesa mingi kwa sababu mahitaji nayo inakuwa mingi, my friend. Inakuwaga mingi. So anything must have a change. And if you want to change your lifestyle, my friend, you have to learn how to. Sasa nisimalizie hiyo kizungu. Mimi nakuaga biaga na sitakagi watu wajue najua kizungu. Nataka kuongea ile yangu ya oh salam alaikum my friend, I telling to you to go. Boss, inakuaga hivyo. Hii life inakuaga hivyo. Inakuaga hivyo. Eh? Mimi I can talk and talk until tomorrow. Bro, my sister, wewe uko Kenya, sikuuzii uoga. Lakini enda upate ukuja huku, mabeste wenye mlikuwa mnakunywa na wao, mtu hawakumbukagi. Kwa sababu ukifika akili yako huwaga ina change from child. Mtu anakuwaga na utoto ya, unaona watu wa Nairobi wanasemaga, wanaambiaga mtu, tiga ugishagi man, te wacha ugishagi. Kwa sababu anakuangalia hivi anaona uko na ugishagi kwa sababu ya ile lifestyle wanaishi tao. Sasa ukifika huku hakuna mtu atakwambia uache ugishagi, unajiambia wacha niache Ukenya. Hiyo mambo ya kukua ati ni mabest, hii pesa kai. Hata mwenye alisema si ya mamako alikuwa anajua hii pesa si ya mama ye. Hii pesa huwaga ni ai my friend, kazi ya security unaweza simama hapana, wacha niwapee kazi yenye mimi najua. Kazi kama ya waiter, kukiwa busy, waiter anaweza simama 8 hours na non-stop na hakuna kukaa chini. Imagine ukisimama 8 hours, unasikiaga mguu imefura before uzoee, alafu mtu akikwambia umtumie kitu aende akakunywa na mabesti, utasikia aje hata kama ni wewe? Hata kazi hii ya wasichana wetu wanafanyanga kazi ya nyumba. Huyo msichana akukaa chini hawezi kaa karibu na bosi wake ati bosi wake aone ameketi chini. Kama ninadanganya, kujeni hapo mseme Njau anadanganya. Lazima kama ni kuketi, na ndio maana zile unaona zile vitu mnaonaga zikitrend mnadhani ni vitu fani ati msichana anaenda kuchat na bei wake kwa choo, amekalia choo. Hiyo ikuagi ati ni kitu ya ku make fun. That is a lifestyle yenye hukua huku. Akitaka kuongea na yeye, anaenda kwa choo anajifugia vizuri. Unajua choo hainuki. Choo si ya kajo, choo ni safi. Unajua kuna choo, hii choo ya huku ni safi, hata anaenda anajifugia. Anabeba kasimu waka kamefichwa na huku, anachati na mtu wake. Kuna wanaume wenye wako Kenya wanasumbua mabibi sana huku, na ndivyo maana unaonanga kuna kuwaga na too much marriage breaking ya mtu wako Gulf na mtu aliacha Kenya. Kwa nini? Mwanaume, wacha mimi niwaambie, kama wewe uko Kenya na bibi yako uko huku, hakuna mahali anaenda kutongozwa kama anafanya kazi ya nyumba. Huyo mwanamke hakutokage hapo. Akikataa kuchukua simu yako, wacha kushinda kusema ati ameenda kupiga umaraya. Hiyo ni kitu kingine muhaga mnafanya hata wasichana wafikwa na depression. Hatataka mpaka anaacha kutuma pesa. Anaenda umaraya saa ngapi? Na huaga hapo wamesimamiwa kama Jet Li. Hawezi toka hapo. Usiite mwanamke wako ati maraya, ati ameenda kupiga umaraya ndivyo maana hataki kuchukua simu yako. No my friend. Kama kunao wenye wapiga malaya, wachana nao. Na sioni, siwezi ona msichana mwenye anapiga umalaya na ako na bwana yake, na ako na bwana yake Kenya, Lakini wao wasichana wa kufanya kazi ya nyumba, unaona mtu anakuambia ninafanyanga kazi ya nyumba, alafu unamuita mumaraya ati kwa sababu achukui simu yako. Give them time. Akikupigia simu, furahia, kwa sababu kuna wengine wananyang'anywa simu. Kwa hivyo hata wewe kama una prepare bibi yako akuje, akikuja huku tafadhali mwanaume, si wewe ndio umemwambia akuje. Usimuite mumaraya. Usiseme ati ameenda, ati hachukui simu yako kwa sababu ameenda kutongozwa. My friend, ni kazi yenye kuaga huku. Huku si Kenya. Hapana, huku ni kwa Mwarabu. Na they know what they know ni kwa sababu they know ukikuja huku umekuja job. Not unless uende uangukie bosi mzuri. Na nikawaambia hivi, nikawaambia trick nyingine hapa. Mwanamke na wewe mwanaume, ukikuja huku hiyo the first month usijionyeshe tunafanyaka kazi mingi sana. Utatumiwa the rest of your 2 years here kwa sababu uliwaonyesha ati wewe ni mtu kiberebere. Fanya ile kazi kidogo. Unaona, I'm supposed to work 9 hours. Wacha nikuchanue sasa wewe mwenye hujakuja. Usikuja kufanya ati kazi kama venye ulikuwa unafanya kazi ya koroga huko. Ukimwonyesha hivyo alafu baadaye uanze kukataa, ataona huyu jamaa ameanza kumea pembe. Lakini si pembe umemea, ni kwa sababu wewe unaenda tu ukichanuka. Kwa sababu ukifika huku, nimewambia kitu ya kwanza, ukifika huku unachanukaga. Unakuaga, unajifanyaga, unaacha, unaona watu wanakuaga Nairobi. Watu wanasemaga ati wamechanuka sana, ati sasa wao ndio wa kusema. Wakikuja huku watachanuka sasa tena times 2. Kwa sababu change. Amechange from Nairobi, amekuja huku. Sasa sisi tumechange from Gicagi, tumekuja huku tumechange everything. Si kupenda kwetu, lazima ukifika huku kukue na hiyo change, my friend. Kwa hivyo ukikuja huku usijifanye hao watu wa kufanya ati kazi eti. Na ndivyo maana unaonaga Philippines. Let me give you for example Philippines. Philippines, because they know they are right, they don't pretend that they work too much and they know too much. And wacha nikwambie, kwa Mwarabu siwahi jifanya too much, no. My friend, utaumia. Jifanyange, wacha wakutumia like last option. Wamejaribu wameshindwa, lakini wewe unajua kenye wanataka kufanya. Let them use you like last option. Sasa hapo unaenda unafanya hiyo kazi, lakini usiende kuonyesha mimi ndiye wa kwanza ninajua. By the way, huwaga wanatumia idea zetu sana. So, unawauzia idea. Mimi huwaga napima watu, unawauzia idea, anaona hiyo idea imewaka, lakini wataitupilia wakuja na idea zao. But by the wakizunguka hivyo tena, ile idea yako tu wataitwist kidogo, usionekane ni wewe ulikuja na hiyo idea. Wataitwist tu kidogo sana. I know people, you are my witness here. Inakuwaga hivyo. Inakuwaga hivyo. And that's very hard. That's the reason why siletagi watu wengi sana huku. Sitakagi kuleta watu wa maintenance huku wa Kenya. Sababu ukifika huku kuna mapro bro, uko na mapro mtaumia. Wewe utakuwaga tu mtu wa mkono. Watu wenye wamekuja kwa kazi ya stima huku huaga wamekuja ni mtu mkubwa sana wa stima Kenya, lakini akifika huku unakuwaga mtu wa mkono. Wewe kitu ya kwanza wewe ni black, but you have a lot of idea more than them, lakini hawakutabui. Kwa hivyo enda pale. Hii video ilikuwa ya job, sijui nimeturn kuwa nini. Enda pale utafute job, lakini ukikuja job usidhani ati umekuja huku ati maisha. Niliwaambia sisi waga tuna fake na picha. Tuwaga tuna fake na picha. Unaenda unapigwa kapicha pale kwanza Friday, wacha niwaambie, mkitaka kujua hii kitu nawaambia. Jaribu, angalia watu wenye mko Kenya, angalieni Friday. Friday watu wengi waga wafanye job. Although mimi hiyo Friday ndio nakuwaga very busy than all days of my week. Friday ndio nakuwaga very busy. Angalia busy, utaona watu wengi wako live, utaona watu wengi wanapost picha kwa sababu wameenda kuwa na huko tu. Siku wanaenda tu kujificha. Wapigwe kapicha at least wa fake it. My friend, nikikwambia kitu nakwambia out of experience. Mi already visa yangu mpaka ime expire. Ninatafuta visa ingine. Nakwambia in experience, usikuje kujifanya kiberebere. Kuwa mtulivu, Ili usitumiwe. Nilikuwa nawaambia for example na Philippines, they don't pretend, they wanafanyaga kazi slow, na ndivyo maana unaona mahali kuna kadama, sorry to use that word, I hate it. Ndio maana unaona kuna house manager, kukiwa na house manager Mkenya na house manager Mphilippines, lazima house manager Mkenya ateseke, lazima asikie vibaya. Kuna mama house manager wengine watu wengi hawajui, from Bangladesh, from Sri Lanka, from India. Ukikuwa na house manager hao Mkenya, ukuwe na hao those people, you will always feel akiwaru here, kwa sababu unaona unatumiwa. The reason why zile kazi gumu gumu Mkenya ndiye anafanya, wanaonaga uko na maso. No, you are, wewe pia ni mwanamke, inafaa kukua gender equality, lakini because you came from Africa you are strong. They came from Asia, they are from Asia, but do you know you can change their mind by working smart? The first day ukikuja huku, try to be smart. Usikuja kujifanya ati wewe ulikuwa unaenda kupanda maua na kuchuna nini coffee. Try to be special. Waone no. Yeah, kazi yako ufanye vizuri, sikatai, lakini usifanye na ile kiberebere mpaka wewe ni mwanamke unajipiga buda. Hapana, ati kukiambiwa kuinue kifridge, wewe uko hapo umefika. Hii fridge tunaipeleka wapi? Kwa sababu ulikuwa unabeba gunia ya viazi ukiwa Kenya. Jifanye huna hiyo nguvu. Play smart, hutatumiwa. Hutatumiwa. Alafu niwaambie kitu kingine. And this thing happened to everyone. Wakati wa kwenda vacation lazima watu wengi wasubuane. Wakati wa kwenda vacation lazima watu wengi wasubuane. Let me give you another secret. Anytime you want to go vacation, make sure you report to your boss 3 months before uende vacation. Anytime ukitaka kwenda vacation, huaga una report kwa boss wako na mwambia kwa sababu, na usimwambie tu hiyo kitu at one time. After 1 week from 3 months unaona nimebakisha miezi 3 nibakishe nini contract, nataka kwenda after this 3 months ama date fulani, unamwambia date fulani naenda. After 1 week unamwambia, after 1 week unamwambia, wacha akae kijua unaenda, kwa sababu ukimwambia hivyo ataona ni kweli he or she is interested. Lakini kuna wengine hawajui, lakini jamaa akikuja kuambia anasemanga hiki mtu kinajifanya nini. 3 months before huaga unaambia, mwambia boss wako nataka, na ndio, ili msisubuane, na hamtasubuana ukimpea notice. Kama kuna mahali unaweza andika, muandikie na umpe, na wewe uache na kopi yako, mwambie this for you, this you, this me. Watu wa Kenya mkikuja huku kizungu lazima itachange. Kwa hivyo ukikuja na ile kizungu ya kutweng, yo tafadhali uache kwa ndege ukishuka huku, ukivuka huku tunaongea tuko na kizungu ingine yetu binafsi. Hiyo kizungu yetu binafsi hainaga watu wengi. Hiyo kizungu yetu ukikuja kuongelesha mtu atakuangalia hivi aseme muk mafi. Hiyo kizungu yetu utaitwa ya haiwan. Hiyo kizungu yetu utaitwa ya kelbi. Hiyo kizungu achana nayo. Ukikuja huku usikie ukiambiwa I go this and you come and take, mwambie okay, okay sir, okay sir, boss me coming too. Mujibu hivyo. That is the English we talk. The English when you come here it must change. And that's why most of the people who are in Kenya, they normally don't get my jokes. Kwa sababu they don't know the English we talk. The English we talk, if you can relate to my people, you will laugh all my jokes. Because the English here is a motivational different. Hey God, the English, you speak with Nepali, you die hard. You speak with Sri Lanka, die hard. Indian, Indian, salam alaikum guy, salam alaikum bye. Anna kalam, I want in chicken kali. Alafu kama unajua ukuragi spice, ukuja ukifika huko uambie mi spice no it. Kwa sababu kuna watu wengine wanapelekwa, utapelekwa mahali kuna pikwa na muhindi. The food must have 1.5 kilo of pilipili. Na ikifika huku utasikia majina zikichange. Filfil, filfil na Kiarabu, hizo majina utakuja tu ukijua kapole kapole na mambo itakuwa hivyo. Kwa hivyo my friend, go Enda utafute bahati yako. Aljamana, hiyo ni ndio. Na nimekuja kugundua kitu kingine, and I want you, yes. You cook sir, you eat sir. That's the English we eat, we talk. Mimi kwanza saa hii mimi hata wana, by the way mimi walikuja kunotice na jokigi na kizungu yao. Mimi huaga naongelesha hiyo kizungu sasa ile ya ku, by the way, let me tell you, all my office members have subscribed to my YouTube channel. Na ndivyo maana unaonaga wakati unapata video yangu iko na nini na kidole iko chini, ni wao mpaka wananiambia I do like this, why you not talk English, why not understand? Nawaambia Malays, why you do like this, do like this. Alafu kuna watu wengine, wacha niwaambie, kuna watu wengine hawajui kufanya hivi, unamaanisha aje? Na ndio maana naonaga unadhani tukiniambia poa poa, labda unaweza like hivi udhani unaniambia poa. Hapana, hivi ni kusema mafi must good, hii not good. Lakini ukifanya hivi mia mia, ukikuja kuambia mia mia, usiende kwa choo kukumia. Acha niwaambie hiyo mia mia ni kusema 100% good, quite ana quite cool, quite mwadhiri. Unajua wengine kuna watu wanafikiriaga na Kikuyu. Adha mia mia, boss ana mafi mia. Unajibu boss, boss no mia. No, mia mia nakwambia iko good. Good. Guys, go to my YouTube channel Njau wa Qatar, subscribe, this full video will be there. Ujue mahali nimekutuma job ni wapi. Aljamana, Gatakaine building, room 503, pale Koja roundabout, hiyo building iko hapo. And God bless you so much. Mimi nawapenda sana. Ukifika huku niliwaambia tusiboromoke, tuomoke. Hapo vipi? Sitaki mtu akikuja huku anze kuboromoka. Nataka uomoke, jisaidie, saidia watoto wako, saidia bibi yako na usaidie familia yako. Now every time you come here, know that there is those people, haters, who watch you, what you will do and what you will have by the end of the time you will be here in Gulf. Because hiyo ndio kitu huwaga watu wanadhanigi ati pesa ni kuokota. Pesa hatuokotagi, na nikakwambia kama unadhani ni kuokota, we kuja tu na magunia, lakini ukikuja na gunia, believe me not, utashangaa. Sababu usidhani mimi nakwambiaga kitu ya ukweli, sitaki kukudanganya ati nikuchoche. Mimi siwezi kuchocha nikwambie. And maybe the reason why nakwambia hivyo, ukikuja huku you will try to boost your mind as early as you can. Imagine ulipe 100,000 hiyo ya ama 100,020 hiyo ya commission, alafu kuja huku ikuwe yote ni waste. So my guy friends, mimi nawapenda sana wanaume. Hakuna kitu naweza sikia poa sana kama wewe ukienda upate job na ukuje huku job, tujuane na tuendelee kufanya kazi. Mimi nawapenda sana na tupendane, and we remember Kenyans for Kenyans. Let us work together, let's help each other, and God will bless you, God will bless me, and God will bless everyone. Hakuna kitu. Then another secret nataka kuwaibia, tukue watu wanaomba sana. You don't need a good boss, you need a good God. You don't need a good boss, you need a good God. Your bad boss can be changed through your good God. Unatuko sawa? Ati boss wako mwenye ni mbaya sana anaweza change akuwe mtu mzuri kwa sababu ya Mungu wako. Usiwahi ombea boss wako mwambie Mungu naomba hiki kimtu kiende kivujike mguu na huko. Hapana. Alafu kitu kingine, wacha niwaambie kitu kingine. The reason why unaonaga pesa ikishika haikusaidii kwa sababu the power of your mouth can curse your money. Ask me how. Wakati unakuja huku, the first thing you have to do, love your job. Kama ni hiyo ya house girl, kama ni hiyo ya cleaner, wacha kuangalia kazi yenye Njau anafanya, wacha kuangalia kazi yenye nani anafanya, wacha kuangalia kazi ya huyu. First of all, jua it was clear. It was prophesied that one day that will be your job. Hiyo job yenye umepewa. And you never know where God can bless you. Kama ni kwa hiyo job ama ni gani. Kwa hivyo, first of all, stop focusing on his job. Try to focus on your job, love your job, respect it. And the more you respect your job, The more blessings come from that money you get from it. Lakini ukianza kusema hiki kijob sikipendi, hiki kijob hata si kijob kizuri, hiyo pesa hata ukipata utachukua tu na madharau. Hata bosi wako atakuwa akikulipa na madharau. Through God mwenye anaona, oh, huyu mtu nilimbariki lakini haoni hivi, wacha mshahara yake ichelewe, wacha mshahara yake ichelewe. Unaanza kuturulia. Njau wa Qatar, imagine sijalipwa miezi 3, imagine nililipwa pesa ikaenda, pesa yetu akagongwa na nini na wheelbarrow. Imagine, ndio maana unaona vitu mingi zinawakuta end month. Kwa sababu you don't love your job, you focus on people's job, you forget about yours, you don't bless you. You can bless your job you yourself. Ibariki, iobee, obea mpaka huyo bosi mwenye anakulipa. Ambia Mungu asante sana kwa sababu ulinileta huku. Mungu nakuomba ubariki bosi wangu, na hii pesa yenye nitalipa iwe inanisaidia. Akia Mungu haitaifanya mawantu za ujiga. No. God bless you so much. Naweza ongea hapa aki mpaka mshangae. But this video will be on my YouTube, Njau wa Qatar. Please subscribe. That's the only thing you can pay me for. The only thing you can pay me for. Subscribe to my YouTube channel. Security Commission ni gapi? Hii video itakuwa YouTube, lakini ni 100,000. It was 120, but this is ni ka special December, Friday and Saturday. This video on YouTube, enda uitafute hapo Njau wa Qatar, subscribe, utapata kila kitu. God bless you so much. Akina tupendane. Na asanteni sana kwa kusimama na familia ya Njoroge. From me, from bottom of my heart, as Njau wa Qatar, niliweka hiyo tribute mliona huyu msichana mwenye alisoma. Nimewasalute. Twende pamoja, Kenyans for Kenyans. Tuache mambo ya BBI. Thank you.